TBConline. Leo ni siku ambayo ilingojwa sana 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 na watu wengi katika ulimwengu wa upashanaji wa habari. Yes, Ezekiel Simbeye ndio majina yangu. Nitakuwa na wewe siku ya leo kuzungumza mambo mbalimbali na watu mbalimbali kuhusiana na TBC Aridhio. Mbele yangu nina miongoni mwa wadau wakubwa sana wa TBC. Mimi nataka tuambie, ninamfahamu lakini nataka niambie mwenyewe. Habari gani?
Salama kabisa.
Yes.
Mimi naitwa Mrisho Mpoto.
Ndio. Mrisho Mpoto, hebu tuambie labda siku ya leo unaichukuliaje?
Shauku, hamu, mshawasha, subira. Manake hakuna shughuli inayoendelea leo zaidi ya kusubiri Aridhio. Mimi mwenyewe nina hamu kubwa ya kuangalia Aridhio. Kwa hiyo ukiniambia naichukuliaje naisikiaje, manake na mshawasha mkubwa wa kutaka kuona hiyo Aridhio. Manake nimeona yale matangazo na zile promo nikasema my God, Mungu wangu, nini wanakwenda kufanya hao watu wa ukweli na uhakika. Kwa hiyo ndio maana niko mapema kabisa, nataka nishuhudie.
Umefika mapema sana, labda tuambie, unawaambieje wapashaji wa habari ulimwenguni, hasa hasa wa Tanzania na vyombo vingine, kwa mfumo ambao wameanzisha wa TBC?
Mimi nataka kuambia kwamba manguli wameamua kufanya kazi. Tunataka kuona, unapozungumzia TBC unazungumzia manguli, watu wenye weledi, watu wenye uhakika, watu ambao wanachujwa, hawawezi kuingia tu hapa kama hujapitia kwenye chujio fulani. Kwa hiyo mimi nataka kuambia ni kwamba kusiwe na shughuli nyingine yoyote. Na kama tumeambiwa tukae vile tulivyoambiwa tukae nyumbani, watu wakae kwenye runinga zao wapate uchambuzi wa habari. Wanasema kabisa kabisa kwamba wakati wengine wanaripoti, wao wako eneo la tukio. Wakati wengine wanaweka maneno yao, wao wengine wao wanafanyaje? Wanachambua. Kwa hiyo si jambo la kukosa. Leo ni siku pekee ya kuanza kuangalia uzinduzi wa Aridhio. Hicho ndio kikubwa ambacho mimi nataka kuambia Watanzania na ulimwengu wote kwa ujumla.
Yamebaki masaa machache sana kufikia saa 1 kamili ambapo utapata habari mbalimbali kupitia TBConline na TBC Aridhio.